Wanawake wanalalamika wafiki kileleni.
Yaani mwanamke unakuwaje plain, mnaingia chumbani hata kamba wenyewe tunaita shanga, shanga una kwanza.
Kweli wanaume hawana nguvu za kiume kama vile wanawake wanavyolalamika?
Nikimuona mwanamke, hisia zangu, tamaa zangu, shauku zangu ni kubwa.
Sasa hivi wanawake wanakuambia ukimpata mwanaume anaenda raundi 4 usimwache.
Raundi ya kwanza kwanza anakwambia hii hapa tuna ile tunasema ni yani ni intro ile, yani hapa shughuli zenyewe sijaanza. Manake wote mkisema naona shughuli ndo kama ilishaisha, ujue ndo imeisha hivyo.
Wanawake wamekosa ubunifu wa chumbani.
Wamekosa ubunifu. Vitu ambavyo vilikuwa ni faragha, saizi viko open mwalimu.
Hata utembee na chupi anakosa ile hamasa kwa sababu ile paja kaliona kutwa nzima barabarani.
Wenyewe wanaita halala halala, yani kama yani pale lasha ile mvua zenyewe ndo zinaanza sasa.
Lasha lasha.
Wewe mwenyewe unashangaa hata kama uligeukia huku unavuta, kuna vitu vinakuvuta, unageukia huku, shughuli inaanza tena. Yes.
Kwa kinatokea nini mwanaume anapoenda raundi ya kwanza anashindwa kuendelea raundi ya pili?
Kiukweli dada zetu wamekuwa wazembe. Yani
Yes, mambo vipi? Karibu tena katika kipindi chako cha Kilinge cha Wanaume. Hapa ni Mbeki TV na mimi ni Mombeki. Sasa leo katika mada ya Kilinge cha Wanaume tutazungumzia ni sababu zipi zinazopelekea wanaume kukosa nguvu za kiume. Na hili ndio limekuwa janga la taifa. Wanawake wengi wanalalamika hawafikishwi kileleni. Leo tutaenda kuzungumza sababu ni ipi inayopelekea wanaume kukosa nguvu za kiume na kushindwa kuwafikisha wanawake kileleni. Hilo sitozungumza mimi peke yangu, nitakuwa na wageni wangu hapa. Haji pamoja na Mukoko.
yeah.
Karibu sana, baki na sisi hapa hapa upate madini mengi sana leo kutoka Kilinge cha Wanaume. Karibu sana.
Asante sana.
Haji, mambo vipi?
Poa poa mwalimu.
Wanawake wanalalamika wafiki kileleni, na moja ya sababu kubwa inayopelekea wanawake walalamika, wanasema wanaume hawana nguvu za kiume. Sasa nataka utuambie sababu inayopelekea wanaume kukosa nguvu za kiume ni ipi, na je, ni kweli wanaume hawana nguvu za kiume kama vile wanawake wanavyolalamika?
Na kuna mambo mengi sana yanayopelekea wanaume kuonekana hawana nguvu za kiume. Jambo la kwanza kubwa sana, wanawake wamejirahisisha mwalimu. Wanawake wamejirahisisha. Wamejirahisishaje? Vitu ambavyo vilikuwa vinafanya wanaume wahisi kwamba nikimwona mwanamke hisia zangu, tamaa zangu, shauku zangu ni kubwa. Vitu hivyo wanawake sasa wamejirahisisha sana. Angalia mitandaoni, wanawake wengi wanakaa sana uchi. Vitu ambavyo vilikuwa ni faragha, saizi viko open mwalimu.
Kwa hiyo unachotaka kumaanisha, ili tusipotee hapo nilivyokupata vizuri, kwamba hamasa ama shauku ya wanaume katika namna ya kuzipata zile hisia kali kwa wanawake zimepungua kutokana na namna wanawake wanavyokwenda mitandaoni, wanakaa sana uchi, mnakutana na vyuma.
Yeah. Yes. Namna lifestyle wanawake ambavyo wanakwenda. Yes. Yani kitu kile kinakuwa sio cha ajabu kwako. Unajua zamani mtu hata akimuona tu mwanamke just tu hata kaloa tu kuna maji fulani mwagikie mtu, yani mzigo ule anakaa nao kwa tabu, yani inaweza mpaka kuna mshipa fulani tumboni ukamuuma, yani mzigo umeng'ang'ana kwenye suruali. Hao ndo wanaume wa zamani, na hizo ndo nguvu za kiume. Hivyo ndo, hiyo ndo tafsiri ya nguvu za kiume.
Kwa hiyo sasa hapo na mimi unaongea na naweka mada vizuri kwamba tatizo la wanawake kwenda utupu, wanavovaa nguo nusu uchi, wengine wanakaa kama uchi kabisa katika mitandao ya kijamii, hiyo inapelekea kushusha hamasa za wanaume.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Unakuta sasa hata kiwandani, hata utembee na chupi anakosa ile hamasa kwa sababu ile paja kaliona kutwa nzima barabarani.
Yeah. Yani
Sasa akija kuliona nyumbani anakosa ile hamasa ya kuamka, ndio ile paka ubusti sasa, ndio unakuta umbusti ndio
na sio kutwa nzima. Yani kaanza kuliona toka na miaka 12. Yani saizi mtu dogo mwenye miaka 12 huwezi kumdanganya kitu kuhusu mwanamke, kuanzia kwenye kucha, nywele, ndani, sijui imekaeje, sijui imefanya nini, inaonekanaje, sijui ya mweupe ya mweusi. Mtoto wa miaka 15 anakupa full story na mnaweza mkabishana kijiweni na ukashindwa wewe.
Sasa umeongea hiyo hamasa, lakini wanaume wanashindwa, wengi wakimaliza dakika raundi ya kwanza wanashindwa kwenda ya pili, ya tatu.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi wanawake wanakuambia ukimpata mwanaume anaenda raundi 4 usimwache.
Yeah.
Wanaume wamekuwa adimu wanaenda raundi 4.
Ya, sababu ya hiyo nao ni sababu na ngoja niilete kwenye sababu yangu. Ni sababu ya pili ya kwa nini wanaume wanaonekana hawana nguvu za kiume. Kiukweli dada zetu wamekuwa wazembe. Yaani mwalimu, sijui niliongeeje, lakini dada zetu wamekuwa wazembe. Yaani angalia mwanamke umeingia naye chumbani, kwanza namna alivyovaa. Yaani mwanamke unakuwaje plain, mnaingia chumbani hata kamba wenyewe tunaita shanga, shanga una kwanza. Picha linaanza yani hivyo ni vitu ambavyo vina vikuku.
Chachandu.
Mwanamke ana kikuku. Unajua kikuku kuna mtu akiona kama anamaanisha kitu fulani hivi, mara kuna kile vitu vile vinaamsha. Ujue Ujue nguvu za kiume zinaanza kwenye ubongo, kwenye nerves ndio zinapeleka mawasiliano huko sehemu ambako yes, hii leo kuna kazi. Umepiga raundi ya kwanza, imani mbona kama sijaenjoy vizuri. Alafu huyo mwanamke mwenyewe ndio nasema wanawake wengi sana wamekuwa wazembe mwalimu. Ujue mwanamke ukutana na mwanamke mtaalamu, ile raundi ya kwanza kwanza anakwambia hii hapa tuna ile tunasema ni yani ni intro ile, yani hapa shughuli zenyewe sijaanza, yani ndo tunaanza viko
Yaani raundi ya kwanza anakupa trailer, raundi ya pili anakupa episode 1, kila raundi anaku
wenyewe wanaita harara harara, yani kama yani pale rasha rasha ile mvua zenyewe ndo zinaanza sasa, anaanza ndo ile sasa ubaya na kuandaa ili sasa mzigo wa pili ule uanze kuelekea mzigo wa pili wenyewe, mtu akiamka ameamka kweli kweli.
lasha lasha. Kwa hapo nataka ukae vizuri kwa sababu watu wanatusikiza pia watuelewe.
Yeah,
Umesema wanawake wamekosa ubunifu wa chumbani katika namna ya kumpa hamasa mwanaume kwenda raundi zaidi ya.
wamekosa ubunifu chumbani kwenda raundi ili watu waenjoy ile, ili mwanamke sasa aseme yes.
Kwa kinatokea nini mwanaume anapoenda raundi ya kwanza anashindwa kuendelea raundi ya pili?
Kinachotokea ni kwamba mwanaume ujue ana ile hali kwamba nishamaliza raundi ya kwanza, kuna kitu anakihitaji, yani hiyo ni automatic. Kwa sababu pale kuna pumziko fulani linapatikana. Manake wote mkisema naona hii shughuli ndo kama ishaisha, ujue ndo imeisha hivyo. Yaani kuna wanaume ndo imeisha hivyo na ndo inakuwa ndo shughuli yake.
Yaani ile kama umemaliza raundi ya kwanza umechukua simu umeenda kwenye series, shughuli ishaisha.
Wewe amegeukia huku si anamenya TV. No, wanaume hahitaji hivyo. TV inaenda TV kuna muda wa kuangalia pale, hamna muda wa TV. Mwanaume ajifaa amegeukia huku, mtu anaanza taratibu, anaanza kuandaliwa. Wanawake wanajua. Wewe mwenyewe unashangaa hata kama uligeukia huku unavuta, kuna vitu vinakuvuta, umegeukia huku, shughuli inaanza tena. Hiyo ndo kazi ya mwanamke anapokuwa na mwanaume kitandani, anapokuwa na mwanaume chumbani. Utaona tu jamaa nguvu zake auto, hamna mtu atakuja atakuuliza hivi yule pale ana nguvu za kiume. Watu wenyewe milio wanaisikia. Lakini kwa nini wanaisikia milio? Mwanamke anajua. Nadhani kitu cha tatu kikubwa kwa kumalizia, mwalimu, vijana tuna mtindo mbovu sana wa maisha. Yaani mtindo wa maisha kwa namna gani? Nguvu za kiume zinatokana na vitu viwili vikubwa sana vinapofanya mwanaume aonekane na nguvu za kiume. Ni mazoezi na mtindo wako wa kula. Lazima turudi nyuma tuambiane ukweli. Vijana au wanaume tumekosa mtindo mzuri wa kula. Mwanaume unaenda kwenye banda la chipsi unawaambia watu chipsi yai sikauke. Yaani unamaanisha nini?
Rojo.
Hivi mwalimu unamaanisha nini?
Ah, sasa kwa hiyo kula chips mayai kweli kwa wala machips kwa hiyo wala chips yai wote hawana nguvu za kiume.
Mwalimu, pale kuna chips ziko zimekaangwa na mafuta, unakutana na mayai, unatiwa tomato, ni masukari yale. Mwalimu, ile ni hivi mwalimu, kitu gani hapo unachopata? Kiasi kikubwa cha mafuta kinachotumika kwenye kile chakula.
Mayonnaise kidogo.
Fat yani katika kitu ambacho hakina faida kwenye miili yetu ikizidi ni fat, mafuta, uzalishaji wa zile wataalamu wanaelewa uzalishaji wa vitu ambavyo vinaenda kupelekea mwanaume miili yako ya damu ile ifanye kazi.
Ndo hii nakuelewa sana, ndo hii unakuta kwamba zamani ilikuwa mwanaume akitembea na mwanamke bila kutumia kinga, huyo kesho tu anapigiwa simu, nasikia kichefuchefu.
Yeah. Yes. Yes.
This time unakuta wanaume wana haso miezi mitatu, miezi minne kutafuta kumpa ujauzito mwanamke wake. Manake vyakula vinaweza vikasababisha pia kuwanyima nguvu wanaume, sio eh?
Tena tukiongelea kama
Hata katika kupata watoto sasa, sio tu kushughulika.
watoto wa mjini ndo shughuli zao. Mtoto wa mjini anakaa na mwanamke, wewe unakaa na mwanamke amtumii kinga eti miezi 6 mtu hajaitapika. Wewe ni nani? Wewe sio mwanaume.
Oya, mtoto wa kiume unaishi na mwanamke wako miezi mitatu mtoto hajawahi kusikia kichefuchefu wala kutapika. Miezi 7 hakuna ujauzito. Lazima ujiulize vyakula unavyokula, wewe una nguvu sawa sawa?
Yaani tunamlaumu mwalimu, tunamlaumu sana Mungu. Haya, ujue haya mambo ya majaliwa, Mungu ameiweka wazi. Kuna kesi ametuachia wenyewe. Kama hiyo kesi ya mtu atapiki, hiyo ni ya kwako. Hauli vizuri. Watoto wa kiume push up 10 ni issue mwalimu.
Kwa hiyo utaratibu uanze kubadilika katika namna ya vyakula, vinachangia sana kupunguza nguvu za kiume, mazoezi, kuondoa mafuta na kusababisha mfumo wa damu kuflow vizuri.
Serious. Yes. Sana. Na mazoezi. Kuflow katika kasi yake. Mfumo wa damu ukiflow katika kasi yake unapelekea taarifa na hisia vyote kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo yale italeta matokeo ya mwanaume kuhisi Kila kitu katika wakati wake.
Bana, huyo alikuwa ni Haji, amezungumza yeye hoja yake kimsingi, amesema mambo matatu. Tutarudi kwake pia tuambie kitu gani kifanyike ili wanaume warudi kuwa sawa, sa game zipigwe zile za Old Trafford, zipigwe dabi za ukweli ukweli. Kazungumza jambo la kwanza, ametuambia jinsi wanawake wanavyokwenda utupu huko mitaani, kwenye mitandao ya kijamii. La pili katuambia ufundi wa ndani pale kwenye sita kwa sita. Lakini la tatu katuambia mtindo wetu wa maisha wa wanaume unaoishi, mazoezi, vyakula tunavyokula pia vinatupelekea sisi kukosa hizo nguvu za amsha popo tukiwa kwenye sita kwa sita. Sasa zamu ya Mukoko.
Naam.
Wanawake wamekuwa wanalalamika sana hii changamoto ya wanaume kupungua nguvu za kiume, si ndio? Na wengi wamefika mbali, wanasema hata hiyo raundi yenyewe moja, wapo wanaume wengine mpaka uwabusti hadi yani unawabusti wanawake wanakwambia hadi mashavu taya zinauma, mwanaume bado hajasimama. Unakuta mwanaume unaweza ukafanya hadi vitu vya ajabu kuweza kumpa hamasa mwanaume ndio aweze hata kusimama kwenda hiyo raundi ya kwanza, lakini wengine wakimaliza la kwanza kulipata hilo hata la pili mtondogoo au kesho au game ndio imeishia hapo hapo. Sababu hasa inayopelekea mapungufu hayo ambayo ndio kimsingi inaitwa upungufu wa nguvu za kiume, wanaume wanashindwa kwenda raundi nyingi, lakini pia mwanaume hata ile kusimamisha kwa nguvu bado ikawa na imesimama imara ni ngumu, inasimama kama imelegea kama nini. Changamoto ni nyingi. Tatizo ni nini?
Nashukuru sana mwalimu, nashukuru sana mwalimu. Mada iko hot sana, mada ni nzuri sana, na kweli hili ni changamoto kubwa sana kwenye jamii zetu.